Mwili hauna shukurani. Nakwambia hata sasa hivi tu ukifanya mchezo, naweza kaa nahubiri hapa, usingizi ukaja na mwili wako unakubali lala. Kwa hiyo ukitaka kupata utajiri, kubaliana na principles na kanuni za kutaka utajiri. Biblia imesema usingizi unaleta nini? Umaskini. Na wewe unataka utajiri, achana na usingizi. Lala usingizi tu wa kiafya, madaktari wametuambia masaa 5 6 yanatosha. Kwa hiyo kama umelala saa 4, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11 uko macho kila siku. Utalala tena saa 4. Hapa kati. Sasa issue sio kulala saa ngapi na kuamka saa ngapi. Unaweza ukaamka ukaanza kuchati. Hilo nalo ni tatizo jingine. Kwa hiyo issue, unaamka unafanya nini? Unachelewa kulala unafanya nini? Ni hoja nyingine. Haleluya. Haleluya. Unataka kuolewa? Kaa mkao wa kuolewa. Ndiyo, unataka kuoa? Kaa mkao wa kuoa. Wewe hujui hata kuoga, unataka kumuoa nani wewe? Ulivyo waruwaru hivyo, nani anakuoa? Unataka kuoa? Kaa mkao wa kuolewa. Behave like a wife. Vaa vizuri, jipende, suka, hata kama za mstari usijali. Ndiyo. Tupia tupia kidogo, changanya wewe mtumba tu, wala usihangaike na manguo ya dukani. Haleluya. Changanya. Una kiatu cha buku, kagauni ka 3000, kakiua fulani umekinunua kabuku umekafunga hapa. Nani anajua? Haleluya. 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 Kwa hiyo kaa mkao, jikague. Kwani hivyo vioo nyumbani mnafanyia nini? Mpaka uje mpaka kanisani una tongo tongo. Ka deodorant kanauzwa shilingi ngapi? Buku 3 5 ya juu kabisa hii. Kwa nini unuke majasho? Utanisamehe mimi mwalimu eh? Haleluya. Kaa mkao. Nachosema ukae mkao. Unataka kuwa boss? Kaa mkao wa boss bwana. Ndio. Ujue unavaa nini ukiwa wapi. Mnaenda kwenye bonanza la wafanyakazi, wewe unakuja na suti. Hasa kwenye bonanza na suti inahusu. Unaingia ofisini kila siku na majaketi tu, yaani wewe kuna jaketi lako la kudumu. You want to be a boss. You should behave like a boss. Piga piga matai ya kuelewe haya ni. Tupia tupia, hali ya hewa ya Iringa inaruhusu. Makamu mwenyekiti wangu, hebu simama kidogo. Makamu mwenyekiti wangu wa kwaya. Huyu ni mwanakwaya tu. Haleluya. Mkao, nazungumzia mkao. Mungu ana mpango na wewe, anataka akubariki, akufikishe mahali fulani ambapo anakuwazia wewe, lakini wewe mwenyewe huoneshi ushirikiano. Hakuna ushirikiano. Yaani nilisema siku moja kuna vitu vinaitwa kwenye lugha concordial agreement, upatanisho wa kisarufi. Huwezi kusema kesho nilienda mjini. Kesho nitaenda mjini. You want to be a boss, look like a boss today before you are a boss. You want to be a wife, look like a wife before you are married. Behave like a wife.
You want to be a husband, you should look like a husband, a husband material looks like a husband. Na kila mtu anasema this is a man. Mkao. Kaa mkao. Kaa mkao. Bwana asifiwe sana. Sasa unapokaa mkao, ukikaa mkao, ukifanya hivyo, yeye Bwana anaianzisha kazi ndani yako ya kuonekana kama bosi, kuonekana kama mke, ndo anaianzisha yeye. Lazima ataitimiza tu wewe usipozimia moyo. Lazima ataitimiza. Anaangalia nia yako ya ndani. Na wewe ni mtu wa kusali, unaomba kila siku, lazima atatimiza. Sura ya kwanza mstari wa 35 ya Yohana Mtakatifu. Hapa kuna kitu ninataka kukupa tu kidogo kabla hatujaenda kwenye somo au wazo la leo tunalotembea nalo. Nilikuwa natafakari maneno haya nikasoma, siku zote sikuwahi kuwa nimejua. Na kama nisingekuwa nimepewa kuhubiri leo, manake ningebaki tu sijui. Na kwa sababu nimejua, wacha na wewe nikwambie kwamba kumbe mtaji wa wanafunzi wa Bwana Yesu ulitoka kwa Yohana. Yaani Yohana ndo alimpa mtaji wa wanafunzi Yesu. Soma. Tusome mstari wa 35 sura ya kwanza Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 35 anasema, tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Umeiona hiyo eh? Sasa hiyo flow ukisoma hiyo sura nzima mpaka unapokuja sura ya pili, utaona Yesu anakutana na wengi tu wametajwa hapo, akapata wanafunzi akina Nathanieli wako, akina Filipo, akina nani, ukisoma hapo anakutana nao na tayari ana bank ya wanafunzi. Sasa nitaka nikujuze hilo tu. Bwana Yesu akiwa katika sura ya ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 11 tulioisikia, Bwana Yesu akiwa katika umri wa miaka takriban 30 hivi anaanza kazi yake. Alianza kufanya miujiza midogo midogo, kama vile kumwambia mtu habari zake kabla hajakutana. Anasema ulijua? Anasema nilikuona ulipokuwa umeketi chini ya mzeituni. Akasema, akaanza wanashangaa wanafunzi wake, anawaambia habari zao za ndani kabla hawajawahi kufahamiana au kukutana. Sasa sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, Bwana Yesu akiwa katika umri wa takriban miaka 30, mwanzoni kabisa mwa huduma yake, anaalikwa katika harusi katika mji wa Kana kule Galilaya. Amealikwa yeye pamoja na wanafunzi wake wale ambao unakisoma pale mwishoni amewakusanya yuko nao, lakini pia aliambatana na mama yake. Ameambatana na mama yake. Katika harusi hii kuna tukio linatokea la kutia aibu kidogo. Wametindikiwa divai. Wanatindikiwa divai. Kwa muda mrefu nimekuwa nikijiuliza ni kwa nini hivi hawa jamaa walitindikiwa. Je, ilikuwa ni poor budgeting? Hawakubudget vizuri? Au kuna wazamiaji waliingia kwenye hii shughuli? Sina hakika, mimi na wewe hatujui, lakini Biblia inasema wakawa wametindikiwa. Mstari wa tatu wa sura hii ya pili anasema Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Kwa hiyo walitindikiwa. Walitindikiwa. Mstari wa 4, mstari wa 3, hawana divai. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Mstari wa 4, Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Sasa nataka tujifunze mambo machache katika vifungu hivi 10. Jambo la kwanza, tufahamu kulikuwa na mabalasi 6. Mabalasi 6 ni kama vyombo vya kutunzia maji, na nimefanya utafiti kidogo kujua vilikuwa na ujazo gani. Nitasoma kwenye Biblia ya Kiingereza, Holy Bible New International Version, Yohana sura ya pili. Nitasoma mistari michache, nianzie mstari ule wa 4. Yesu anaanza kusema, anasema, "Woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you. Do whatever he tells you." Mstari wa 6 anasema, nearby stood 6 stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 80 to 120 liters.